Diamond Platnumz ameshare numbers ambazo wasanii wamezipata. Hizi ni charts ambazo zimeandaliwa na Charts Data TZ, ambao wao wamekuwa wakitoa hizi takwimu karibia kila mwezi. Sasa sehemu ya kwanza hapa wameandika wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube Januari 2024, ambapo Diamond Platnumz anaongoza akiwa na views milioni 49 ambazo amezipata kwa mwezi wa kwanza 0.9. Zuchu anafuata akiwa na milioni 12.5, Rayvanny milioni 10.9, Harmonize milioni 10.3, Jux milioni 7.5, Jay Melody milioni 6.6, Ali Kiba milioni 6.4, Mbosso milioni 6.2, Phina milioni 6 na Dvoice milioni 5.4. Alafu akaandika, da wapinzani wangu hembu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe ya gemu inakuwa hamna sasa. Akaweka na kimoji cha kulia kama anawasikitikia hivi. Sehemu nyingine hapa ameweka hizi ni Tanzanian artist with the Spotify most monthly listeners, kwa maana ya kwamba wasanii kutoka Tanzania ambao wana wasikilizaji wengi wa mwezi kwenye mtandao wa Spotify. Diamond anaongoza akiwa na milioni 1.4, Harmonize laki sita elfu tano na point nane, Rayvanny ana laki nne na tisini na saba, Jux laki tatu na arobaini point tisa, Marioo laki tatu ishirini na moja point nne, Louis laki mbili hamsini na moja point moja, Mavokali laki mbili na ishirini na nane, Zuchu laki mbili na kumi na tisa point sita, Ali Kiba laki mbili elfu kumi na sita point tisa na Mbosso laki moja elfu themanini na mbili point moja. And then akaandika sio YouTube tu, hata huku panapoitwa Spotify. Sehemu nyingine hapa ameweka akionyesha hizi ni charts za Boomplay, wanamuziki wa Tanzania wenye streams nyingi Boomplay. Diamond anaongoza akiwa na zaidi ya streams milioni tatu, milioni mia tatu hamsini na tano point mbili, Harmonize na milioni mia mbili tisini na sita point nne, Rayvanny wa tatu akiwa na milioni 293.6, Zuchu wa nne akiwa na milioni 287.6, Mbosso wa tano akiwa na milioni 260.3, Jay Melody wa sita akiwa na milioni 233.9, Marioo wa saba akiwa na milioni 175.4, Ali Kiba wa nane akiwa na milioni 168.7, Nandy wa tisa akiwa na milioni 106.3, na nafasi ya 10 yuko Barnaba Classic ambaye ana zaidi ya streams milioni 77.8. And then Diamond akaandika kwamba huku panaitwa Boomplay, halafu kwa ambao hamfahamu, toka nianze kufanya kazi na wana, nyimbo zangu kupitia Boomplay walizifunga kwa sababu ya kibiashara, hivyo zinapatikana kwenye nchi 7 tu, hivyo namba hizo zimetoka kwenye nchi 7 tu. So anachokisema ni kwamba hapa hizi namba za Boomplay toka ameanza kufanya kazi na Wana Music Group ambao wamekuwa wakimsambazia kazi zake, waliziondoa kazi za Diamond Platnumz Boomplay kwenye baadhi ya nchi na wakaziacha kwenye nchi 7 tu. So hizi namba ambazo wanasema zimepatikana hapa ni katika nchi 7 ambako Boomplay inapatikana. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.